Katika mtaala mpya wa 26333 wanafunzi wanafaa kusoma mambo yanayohusu matapo 7 yafuatayo: mawasiliano na ushirikiano, upevu wa akili na uwezo wa kutatua matatizo, upembuzi na ubunifu, utaifa, teknolojia, kujifunza kupata maarifa na kujiamini maishani. Katika mtaala mpya, darasa la kwanza linaitwa gredi ya kwanza, nalo la pili linaitwa gredi ya pili, kisha la tatu ni gredi ya tatu, naye mwalimu anaitwa mwelekezi au mfanikishaji. Shule zinafaa kutoa asilimia 70, nalo baraza la mitihani KNEC asilimia 30 katika kuwatahini wanafunzi. Swala hili la kuwatahini wanafunzi halijaelezwa vyema na bado linawatatiza walimu.
Changamoto kubwa ni mbinu ambazo zinaweza kutumiwa kuwatathmini ama kuwatahini wanafunzi kwenye mtaala huu. Sababu ukweli ni kwamba Wizara ya Elimu haijatubainishia ni baada ya muda gani ambapo tunastahili kuwatahini wanafunzi kuona iwapo hivi vipaji, yale mambo ambayo tunawafundisha, wameweza kuyafikia.
Pia ni vigumu kwa walimu kuwashirikisha wazazi ambao hawana kisomo katika kutathmini hatua ambazo wanao wanapiga shuleni.
Kila baada ya majuma kadhaa kadhaa tulikuwa tunaandika ripoti kwa mzazi. Mzazi anastahili kuangalia mtoto wake amefika wapi. Na hapo sasa changamoto inaongezeka zaidi kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao hawajui kusoma. Wanapopata kazi hiyo hawajui. Tena wanaanza kulia kwamba shule siku hizi zimeacha kufundisha, walimu wameacha kufundisha, sasa wanatutumia kazi nyumbani.
Kuna kazi zinazopatiwa waende wazazi pia waangalie mtoto vipi mtoto anaendelea. Lakini sasa kuna wazazi wengine hawajaenda shule, sasa hawajui kusoma na inakuwa shida, hawajui venye mwanafunzi anaendelea kusoma.
Fauka ya hayo, shule nyingi kote nchini hazijapokea vitabu vinavyohitajika, hali inayotatiza utekelezaji walio katika mtaala mpya.
Ujumbe wangu wa serikali ni kuwa walete vitabu kwa mashule. Mashule havina vitabu.
The government needs to bring a lot more books because in most of the government schools and also public government schools we need more books.
Jambo jingine ni kuwa vitabu vipya vina makosa ambayo walimu wanafaa kubaini na kueleza wanafunzi.
Vitabu hivi kwa hakika viliandikwa kwa haraka, sababu Wizara ya Elimu ilikuwa inataka kukidhi yale makataa ambayo yalikuwa yametolewa kwamba huu mtaala uanze kufundishwa katika shule zetu mwaka ulipoanza. Kwa hivyo kuna baadhi ya mashirika ambayo yaliweza kuandika vitabu hivi kwa muda wa majuma mawili ili kuweza kukidhi na kukifu yale makataa wakawasilisha.
Hata hivyo, wanafunzi wanaosifia mtaala mpya wanaosema una mengi mazuri.
Faida ni kuwa kuna vipaji vinavyokuzwa, na kama ile mtaala wa kitambo ulikuwa tu unasoma ili upite mtihani, watoto wanajua kuwa ikifika darasa la 8 wanasoma kupita mtihani, lakini mtaala mpya unasoma na unakuza vipaji. Kama unaweza pata mtoto anajua kuchora ama kukimbia.
It involves activities which help the pupils to know more about the environment. And the second advantage is that it helps them know more about the technologies.
Kufikia mwaka wa 2021, mtaala wa sasa wa 844 utazikwa kwenye kaburi la sahau na ule wa 26333 kuchukua nafasi kikamilifu. Na hayote yanalenga kumpa mwanafunzi maarifa maishani badala ya majibu ya mitihani ambayo hayamsaidii kujiendeleza. Mtaala mpya unalenga kukuza na kuimarisha vipaji vya wanafunzi, lakini huenda usifane endapo yote yanayohitajika hayatatiliwa maanani. Okello Dennis Kevin, shule ya Al-Ansaru, Eastleigh, Nairobi.